Jamii.
Dumu zaidi jamii yetu. Atumali, yaani mimi nilikuwa nimekupenda muda mrefu sana, kulingana na hali halisi ambayo ilikuwepo, kupishana za pale na pale na pale na pale, tunapishana hatuonani. Leo bahati nzuri tumekutana. Wazo langu mimi nakupenda, kupenda kwangu ndihukela ndemu yako, ili hocho lyangu lilyo ko ndihunyiliha ndi mzee Sambala ivele pamwenga nuwewe, ndikomile balinga luveve ndiusikiche, maana wolofu vendisile.
Kwanza naishukuru miungu. Kwanza nashukuru sana sana kwa kuona wenzangu, watoto, watu wazima kijijini wote wamekufa. Hii miungu hii sijui imeniona nini mimi mpaka mimi kama nilivyo nikabaki, maana kijiji kizima umeua, sijui ulifikiri nini? Kwanza ninashukuru miungu kwa kuniona mimi ili niweze kuendelea kuishi, maana ningelikuwa nilishakufa. Maana kama kijijini kote mzee Sambala umeua, kweli miungu imeniona. Ninaomba kwanza nikajifikirie.
Nitashukuru kwa sababu nimekupa muda mkubwa sana. Kwa bite wihoche hoche bwana hibe na titikilele wihoche. Wihochiche nilongelake.
Sambala, oh Sambala, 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 oh Sambala, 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 oh Sambala, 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 oh Sambala.
Jamii.
Idumu zaidi jamii yetu.
Bora nimekuona Bakari, kuna tatizo kidogo.
Ni shida gani?
Nilikuona ulipokuwa unaficha miogo, nikachukua miwili tu nikaenda kupika nyumbani, nikala, lakini sijashiba. Nilikuwa natamani uende ukanipe hata miwili.
Umechukua miogo yangu? Hivi wewe ni mtu wa namna gani wewe? Kwa nini kila siku umekuwa ni mtu wa matukio? Ubadiliki. Kwa nini? Mara umefanya hiki, mara umeiba wapi, umefanya nini? Kila siku ni wewe. Ukienda huku Violet, ukirudi huku Violet. Afu sina imani kama ile miogo itakuwa imebakia yote. Mimi nahisi utakuwa umemaliza miogo yangu wewe.
Nisamee Bakari, hata hivyo sijashiba. Naomba tu, najua kule bado ipo miogo yako, ukaniongezee nikapike nikale nishibe. Nilikuwa naomba hivyo maana bado nina njaa na hakuna haja ya kuendelea kulumbana, kwa twende tu tukachukue.
Wewe acha huu upumbavu wako, sawa? Yaani wewe unawezaje kuongea maneno kama hayo kwangu mimi? Yaani unanichukuliaje wewe? Yaani umenibia miogo yangu na bado haitoshi. Unataka eti nikakuongezee mingine. Na wewe ndo tusingekutana saizi hapa. Usingeniambia hayo mambo ambayo umeyafanya kule. Yaani wewe, wenzako unapambana kufanya mambo ya msingi. Kuna kazi gani ambayo unaifanya ambayo yaani inakuzuia wewe usitafute chakula wewe? Wenzako wanatafuta chakula kwa muda sahihi. Wewe unazurura zurura tu, unategemea kuiba. Wewe, hebu twende kwanza tuangalie kama miogo bado ipo. Lete mkono.
Bibi, samani labda nitakuwa nakusumbua. Lakini bibi, unajua mimi nilipo hapa na maswali mengi sana. Mzee Sambala yeye anasema kwamba kwenye hichi kijiji hataki wazee na ameua wazee wengi sana hapa kijijini. Mbaya zaidi amekuwa ni tishio. Kitu ambacho mimi ninajiuliza ni kwamba kwa nini bibi hajakuua wewe na wakati wewe ni mzee vile vile? Unajua ninachanganyikiwa. Labda bibi ungeniambia chochote kuhusu hilo labda ili unitoe wasiwasi kabisa. Katika hili sielewi ni kwamba kwa nini imekuwa hivyo bibi.
Mjukuu wangu, usitake kuyafuatilia mambo ya Sambala kwa sababu mimi hakutaka kuniua, alikuwa ana maana yake. Kwa sababu ukitaka uyafuatilie sana, mzee Sambala huyo ana njozi, ukitaka yeye kunani anaota. Kwa hiyo sio rahisi kufuatilia mjukuu wangu, sitaki kuyafuatilia sana.
Bibi, umezungumza vizuri kwamba mzee Sambala ana mizimu, anaota ukimzungumzia vibaya, na yamkini yeye ni mtu hatari sana bibi. Hii nimeielewa sana, lakini pia umenitaka nisifuatilie mambo ambayo hayanihusu, lakini ni swali ambalo linaniumiza sana kichwa. Labda tuachane na hivyo. Kuenda kusema kwamba hata Bakari naye ambavyo anamwekea vita, kuna uwezekano mkubwa akawa kwamba yule mzee ameshajua na anaweza kamua wakati wote.
Sambala na nguvu za asili, ukitaji kumuua anaota ndoto, yeye ndiye anaokuua.
Oh, bibi, umezungumza vizuri sana kiwango ambacho kimenifanya nielewe kwamba yeye mzee Sambala anaota ndoto, na kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kumbe Bakari yupo katika wakati mgumu. Bibi, nahofia sana hili jambo kwa sababu umekwisha kunitaarifu kwamba mzee Sambala ana tabia ya kuota kwamba hata kama ukimzungumzia tu anaweza akaota na akataka kukuua. Bibi, mi nafikiri tukiendelea kubaki sana hapa asije akatokea mzee Sambala alafu akataka kutua. Labda bibi, samani kwa usumbufu, nimekuwa na maswali magumu. Mi labda nikuache, naenda bibi.
Haya, asante, tembea salama.
Kijana, mimi nataka uwe mlinzi wangu mimi ili ufaidi maisha.
Mtukufu, ondoa shaka kuhusu hilo, sababu mimi pia nilikuwa natamani siku moja nije kuwa mlinzi wako na nije kuwa mlinzi mwadilifu, mtiifu. Lakini pia ujue hapa kijijini sasa hivi hata tukienda kuwinda tunapata wanyama wakubwa, na hata tukitembea kila sehemu ambapo tunatembea iko salama. Kwa hiyo kwenye uongozi wako hakuna mashaka kabisa, yani wewe ndio kila kitu na wewe ndio tunakutegemea sana mtukufu. Kwa hiyo hakuna shaka kabisa mtukufu, wewe ndio mtukuka wetu, hatuna tatizo kabisa na wewe. Ondoa shaka kwa hilo, ondoa shaka kabisa. Mimi nipo tayari kuwa mtumishi wako, nipo tayari kuwa kibaraka, kufanya kila kitu ambacho wewe unakitaka. Nipo tayari kabisa mtukufu.
Na hichi ndicho kinachonikwaza zaidi.
Sambala, oh Sambala.
Niliota kuhusu hili, lakini nilitarajia kunaweza kuwa na mabadiliko. Umeniuzi sana, nitakutafuta kwa wakati mwingine.
Sambala, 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 Sambala.
Jamii
idumu zaidi jamii yetu.
Mama, ujue mimi napenda kuwa karibu na wewe na nataka kujua mengi zaidi kuhusu wewe, maana hapa kijijini petu tunaishi kwa vitisho sana. Mara leo utasikia hili, kesho hili, yaani naogopa sana. Na najua wewe mama unajua vingi kuhusu hiki kijiji, na nahitaji kuwa karibu na wewe ili uniambie mengi zaidi, kwa sababu wewe umeishi miaka mingi kwenye hichi kijiji, lakini najikuta naogopa. Sidhani nitafika kama umri wako. Naomba unisaidie mama yangu.
Mwanangu, mambo mengine yaache kama anavyotaka kwenda, ondoa wasiwasi.
Sawa mama, nimefurahi kusikia hivyo. Sasa tunaweza tukaenda wote kuteka maji.
Sawa mwanangu.
Jamii
Idumu zaidi jamii yetu. Oh, mdogo wangu Lecho, afadhali nimekuona. Unajua leo nilikuwa nimekaa na mzee Atumalie, kuna taarifa nilikuwa namuulizia kuhusu mzee Sambala. Kiukweli amenitisha sana kwa sababu amejaribu kumzungumzia vizuri mzee Sambala. Hivi kumbe mzee Sambala ana nguvu kabisa za asili, yaani kwamba ukimzungumzia tu habari yoyote anasikia na anajua. Ukiwaza vibaya kuhusu yeye anajua. Kumbe hii ndio ilikuwa sababu hata watu wengine wengi kufa, kwa sababu kila aliyekuwa anapanga vibaya mzee Sambala alikuwa anajua, anamuua, kwa sababu yeye ana nguvu za asili. Nikaa najaribu kuzingatia ushauri wako mdogo wangu Lecho kwamba nipunguze zaidi kuhusiana na haya masuala. Kweli mimi mdogo wangu naona nikufuate wewe tu, yani ushauri wako naona ni ufuate, kwa sababu ninaona kabisa unaweza kabisa ukanipoteza mimi kakako, na ukishanipoteza mimi kakako unakuwa huna ndugu yoyote, na jinsi ambavyo najua unanipenda mdogo wangu, najua hiyo siku itakuwa ni siku mbaya sana kwako, na chochote utakachokula nadhani hakitashuka. Sasa kwa sababu na mimi kakako nakupenda, sitaki hiyo siku ikufike au itokee kwangu. Na mimi sasa hivi habari za mzee Sambala naachana nazo kabisa mdogo wangu.
Sawa, hongera kakaangu, maana mimi nilikuwa naandaa mazishi yako tu.
Mdogo wangu, ko ulikuwa unalizia kabisa mimi kakako nife. Ila naona tu nimeamua na mimi moja kwa moja nilizie sheria za mzee Sambala. Kwa sababu bila kufuata hivyo unaweza ukanipoteza mimi kakako. Ila kwa sababu tumekutana turudi bwana mdogo wangu, twende.
Jamii
Idumu zaidi jamii yetu. Lafa, nimesikia kila kitu ulichokifanya na mzee Sambala na uhakika atakuua.
Ni kweli shangazi, mzee Sambala nishakutana naye na walinikamata walinzi wake, nikakutana naye nikamwomba msamaha akanisamehe. Kwa shangazi, naomba nisamehe sana, sitamrudia tena kukosa makosa kama haya. Kwa saizi mimi kwa mzee Sambala nimejitahidi sana, nataka nifuatishe sheria zake atakazonipatia.
Kumbe una bahati eh? Sasa kama umeponia saizi, wakati mwingine ukifanya uzembe kuna muda bora ukaonekana mjinga ili ionekane maisha yako ni marefu. Ukifanya uzembe tena, mimi msiba wako hautanihuzunisha tena, maana utakuwa unaelewa makosa yako.
Sawa shangazi, nisamehe sana, sitarudia makosa kama haya. Kwa saizi alivyonisamehe, naendelea kutii sheria zake atakazonipatia mimi.
Sawa, uwe na matembezi mema.
Jamii
Dumu zaidi jamii yetu. Binti Fulaini, wewe ni binti ambaye nakupendelea sana, na unajua kwa nini nakupendelea. Nimekupa cheo, nimekuonyesha maisha tofauti kidogo, unajua vizuri zaidi lengo langu. Mimi nakumbusha tena, naomba uwe mama wa familia yangu ili uishi kwa heshima kama mzee Sambala. Ni ombi ambalo narudia tena, lakini umekuwa ni mtu wa kupuuza sana, sijui kwa nini.
Mzee Sambala, jua mimi nakuheshimu, afu wewe ni mtu mzima pia, mimi nakuogopa, kwa hiyo utanisamehe kwa hili. Siwezi. Kinachonifanya mimi nikuogope, unaua watu wengi sana, umeua vichanga, umeua ndugu zangu wengi, kwa hiyo mimi nakuogopa.
Binti Fulaini, kuna haja gani ya kuniogopa? Mambo nayosema hayo na utu uzima vinaingilianaje? Achana nayo maisha Fulaini. Upende kuwa unaheshimika kama mimi mzee Sambala, lakini mimi sio mtu wa kubembeleza sana, lakini utajionea vitendo kwa mzee Sambala. Mimi mzee Sambala.
Sambala.
Sambala, Sambala, Sambala. Sambala, Sambala, Sambala. Sambala, Sambala, Sambala.
Mama, yaani leo siko sawa kabisa, yaani imevurugwa kabisa. Hivi mzee Sambala yukoje? Mzee Sambala mimi namheshimu sana, namchukulia kama babangu, lakini alichokifanya sio kizuri. Yaani mzee Sambala hakunitaka mimi. Mzee Sambala mimi namheshimu sana na sikutegemea kabisa hicho. Yaani tukiachana na matukio yake yote anayoyafanya, anaua watu. Yaani kwanza na ule uzee, sio wa kufanya vitu kama hivyo. Ni muuaji sana yule mzee.
Mzee Sambala ni mpuuzi hivi? Mimi saizi nitamfuata, naenda kumwambia kila kitu. Kama ataniua basi, siwezi kuvumilia upuuzi huu.
Mama, mbona umeshtuka sana? Kwani kuna nini kinachoendelea hapa?
Nimeshtuka baada ya kuona amefanya upuuzi, kwani umri huu hajaona sawa sawa na binti yake. Kwa hili amenikwaza sana.
Ni kweli mama, lakini sikushauri uende kwa mzee Sambala kwa sababu amekuhurumia mpaka umefika hapo. Shukuru miungu. Pia endelea kutetea uhai wako kwa sababu sihitaji kukupoteza mamangu.
Laini, mimi natoka mara moja mwanangu.
Sawa mama, lakini ninachoomba usiende kwa mzee Sambala, mi bado nakupenda.
Sawa.
Sambala, oh Sambala, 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 oh Sambala, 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 oh Sambala, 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 oh Sambala, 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 oh Sambala, Sambala.
Sambala, nakuchukia, nakuchukia hujapata kuona. Sambala,